Thank you Bwana Speaker. Matangazo tu ndio twende pamoja. Mheshimiwa Farouk Kibet ametupea 300,000 yake ya mfuko. Mheshimiwa Farouk, nisipofanya yenye nataka kufanya nitamalizwa na vijana. Nikubalie niite kijana kiongozi wa vijana wa Kitui County. Just 1 minute, my brother. 1 minute, and I know what it means one by 1 minute.
Andu Mazombe mwisawa. Mimi Faruk nataka kusema hivi. Wewe kutoka wakati Ruto aliingia kwa kiti, umeona vizuri sana Kitui hatujawahi kuwa na maandamano. Hiyo ni kazi ya Mose na vijana. Hapa hatutaki upuzi. Na nyinyi watu wa Zombe, mama akizaa mara ya kwanza kuna kuanga na shida. Mara ya pili hakukuangi na shida kwa sababu ya kwanza alitengeneza nini? Njia. Huyu kijana yenu, huyu hana shida kuchaguliwa mara ya pili. Mara ya tatu mnipe yeye town. Mimi nitakuwa MCA wa Kitui town. Na yeye utafute pesa mahali itatoka, yani zunguke mpaka nikuwe MCA. Wewe utakuja kuwa governor. Mchague mara ya tatu, hiyo ingine boss wewe ndio utakuwa governor. Na usalimiange Ruto, unamwambia Mose hapa moto moto moto.
Thank you bro. Tuko na kiongozi wetu Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, Senator wa Bomet. Aya, kuneko bia nyayo 1 2 3. Mukune mutumia ucu no ungamie mbunge ya Senate kwa Kitui kwi lobi Sidi lawe nundu to kwate katalowe. Thank you.
Asante Nimrod. Wananchi hamjambo. Mwaine museo na mabinda yonde. Asante sana. Nimefurahi sana kufika hapa kwenu. Nimeletwa na huyu rafiki yangu Mheshimiwa Nimrod Mbai. Yeye ni rafiki yangu sana. Amewahi kuja kule kwetu karibu mara mbili mara tatu kule kwetu. Mimi natoka kaunti ya Kericho. Na amekuja amenisaidia wanabiashara wangu. Sasa juzi akaniambia basi yeye anaamini kwamba ukifanya tendo mzuri pia mwenzako anakurudishia mazuri. Sasa kwa sababu alikuwa ametembea kwetu, hata mimi nimekuja kutembea kwa watu wake. Si tunataka viongozi kama hao, mwenye anatafuta marafiki na marafiki wenye wakikuja wanaleta maendeleo, sio fitina, si ndio? Unajua wageni ni wageni, wageni ni wa kila aina. Kuna wageni wakifika hawawezi kuacha chochote, wanawaacha tu na stress, sababu wameleta fitina, wameleta uongo na hakuna kitu wamewachia watu wa hapa nyumbani. Lakini huyu Nimrod, sababu yeye anatembea katika hii squad yetu ya UDA na ni mtu wa bottom up, yeye anajua umuhimu wa kuinua mwananchi yule ako chini mpaka aweze kufika juu. Tulikuja hapa Kitui wakati wa campaign na tukatoa ahadi kwamba tukiunda serikali lazima tushikilie wananchi wale wa chini, wakina mama wale wa biashara, akina vijana wale wa bodaboda, wazee wale wanauza kwa maduka na mambo hiyo yote, tuone vile tutashikana nao biashara yao iweze kwenda juu. Na hiyo mipango imesongeshwa mzuri. Nyinyi mnajua ile mipango imepangwa pangwa, lakini tumekaa mpaka tukajiambia mipango ya serikali ni mzuri. Saa ile wanapanga sijui Hustler Fund gani, hiyo mipango yote, lakini Biblia inatuambia penda jirani yako, tembea na marafiki zako, kuwa mtu ambaye anasaidia wale walio chini ndio wainuke mpaka juu. Ndio maana huyu Nimrod ametualika hapa leo sisi marafiki wake wote, akatuambia niko na marafiki zangu ambao ndio wamenishikilia mpaka nimekuwa mbunge term mbili. Nikiwaita kama ndugu zangu, mkuje tuwachangie, jioni wakuwe wamepanua stock yao, wafanye biashara mzuri. Hiyo itakuwa mambo ya maana sana. Na mimi nikasikiza, nikaona hiyo ni vizuri. Unajua kule Nairobi, niwapatie ripoti, na sababu mimi najua nyinyi mnafuata taarifa ya habari. Kuna watu wanatufanyia kesi, ati wanatuambia nyinyi mnaenda kushikilia hiyo watu kwa nini? Kwa nini mnaenda kufanya mchango sijui nini ama nini? Hiyo pesa inatoka wapi? Pesa kila mtu ako naye. Tofauti ni roho. Kuna roho ya kutoa na roho ya uchoyo. Hii watu ambao wanatuambia maneno mingi si ati hawana pesa. Akina Wamunyoro hawa, wakati huyu Mutuse alikuwa na muimpeach, simuliona ile mali yake ilitangazwa, mabilioni ya pesa. Amenunua mahoteli kutoka Mombasa mpaka sijui wapi. Akitoa 2,000 jamani asaidie kina mama, itamshinda.
Hata hawa viongozi wenzangu wa kutoka hapa kwenu wa chama ya Wiper, mtu umechaguliwa term moja, term ya pili, yaani ukitoa 5,000 ukuje usaidie hawa watu, wataishiwa kweli? Ni kukosa ama ni uchoyo? Si ni uchoyo? Ndio maana unaona wakiita mkutano, ati mkutano ni ya kupiga story, ya kusema oh, huyu sijui must go, huyu tutafukuza 2027 nini itafanyika kabla ya 2027. Kwani hakuna kuishi leo? Si lazima watu wakule siku ya leo? Hata Biblia inatuambia utupatie mkate wetu wa siku gani? Inasema siku ya 2027. Si inasema mkate wa siku ya leo? Sasa hawa watu wanatuambia nini? Kila siku oh, 2027 hii hii. Yaani hao wameshiba, wanaishi vizuri, wako na pesa, lakini kutoa kwa mwananchi wa kawaida, kumfanyia harambee tu, mama ainuke kwa biashara yake, kijana wa bodaboda awache kuwa mtu wa squad, anunue pikipiki yake, wanaona ni kitu gumu sana. Sisi tunaambia hawa viongozi wa choyo, hiyo ukora yenu ikome. Na tunataka siasa ambaye watu watembee Kenya mzima. Si hapa ni Kitui na mmetukaribisha, mnataka tukuje na tukuje zaidi. Watu wa UDA tutembee hapa Kitui bila uoga, tunakaribishwa. Sababu mi najua, mi nataka siasa ambaye ni ya Kenya mzima, sio siasa hii ya ukora ya kuanzia Athi River na unamalizia pale Emali. Hati unasema Kenya yako imeisha na unasema unataka kuwa rais. Rais wa nani? Na siasa ya Athi River mpaka hapa. Tafadhalini bana, ambia mimi, in fact nimezungumza na viongozi hata rafiki zangu wa Wiper, akina senator mwenzangu Enoch Kio, nimemwambia mimi nataka kukuona kule kwetu Rift Valley. Kuja uambie watu wa Rift Valley ajenda ya chama yako ya Wiper ni nini kwa maisha yao. Ndio hiyo ndio Kenya ambayo tunataka. Mimi naye nikuje hapa Kitui niseme sera zetu za UDA ambazo mnajua. Mwananchi mwisho atachagua, na kabla ya kufika siku ya kuchagua, tukipangana pangana hapa kidogo, tufanye harambee nini nini, kuna tofauti. Ukituita kanisa tusaidie tujenge kanisa, si hiyo maneno mnajua? Si mnakumbuka wakati tulikuwa kwa ile ubaya hii, watu hawajifunzangi, they don't learn. Wakati tulikuwa kwa campaign ile ingine, wakati Mheshimiwa Rais Ruto alikuwa anatembea tembea hapa Kitui, anatembea Kenya mzima akizunguka zunguka, walikuwa wanamchekelea wanamuita tangatanga. Mwisho ni Ruto ama ni hao walilia? Si Ruto alitawala? Hii ya saa hii naona bado wanacheza na ile formula ya zamani. Waambie watu ni digital. Watu wanajua dunia vile inaenda. Hii siasa ya pesa nane ya kuweka watu kwa gunia kama viazi, ati unatembea nao unasema basi mimi niko na sijui Wakisii, mimi niko na Wakamba, wewe leta Waluhya. Hiyo.